Jari, na swala kuuliza.
Ndiyo kaka.
Hatima Bernard Morrison mpaka sasa hatujajua imefikia.
Morrison yuko mapumziko, anashughulika na masuala yake binafsi. Msimu ukiisha mkataba wake utakuwa umekwisha, kwa hiyo ataamua hatima yake yeye mwenyewe nini cha kufanya. Lakini sisi kama Simba, bado mchezaji wa Simba anapata stahiki zote za kutoka klabu ya Simba.
Ila kwa sasa bado anahesabika ni mchezaji wa
Alikuwa anaomba bukubuku.
Kingine
Mwingine.
kingine
Vipi kuhusu pumzi ya moto tarehe 28? Labda usajili wa msimu ujao, kwa sababu kidogo tunaona kama kuna mapengo.
Ya usajili tutafanya na tena tutafanya usajili mkubwa sana kwa sababu mwaka huu hatujakuwa na msimu mzuri sana, tumekuwa na panda shuka za hapa na pale.
Ndio.
Kwa hiyo msimu ukimalizika tutaangalia ripoti ya mwalimu inasemaje, lakini vile vile tutaangalia mahitaji ya timu na tutafanya usajili mkubwa, kwa sababu kama ambavyo mnafahamu malengo ya Simba ni kufanya vizuri hapa ndani na vile vile kwenye michuano ya kimataifa. Sasa tokea Al Ahly wakaamua kuachana na Miquissone, aidha kwa kumuuza ama kwa kumtoa kwa mkopo, basi Simba na sisi tutazungumza nao kuona ni kwa namna gani Miquissone anarejea nyumbani. Tunafahamu ubora na kiwango cha Miquissone, tunafahamu kile ambacho amekifanya ndani ya Simba. Kwa hiyo kama itatokea Miquissone yupo sokoni, basi sisi kama Simba hatutasita kwenda kumchukua aje atufanyie kazi yetu.
Yes.
Jingine.
Jingine ni hivi, hapo jana kulikuwa na fainali ya Orlando Pirates na RS Berkane, ambapo RS Berkane aliweza kuibuka mshindi, hatimaye akaingia kutoa ubingwa. Lakini ukija kukumbuka au wote we Simba uliweza kuwapiga Mkapa pale. Sasa umejiandaaje wewe msimu ujao kufikia walipofikia wao, ikiwa kwa hatua ya mwanzo uliweza kuwazuia hapa hapa Mkapa?
Hakuna tumeitazama ile finali ya jana, na mimi niseme tu kwamba wakati ile finali inaendelea, mimi roho ilikuwa inaniuma kwa sababu nilikuwa naiona Simba kwenye ile finali. Ukimwangalia Berkane maana yake unaiona Simba pale, ukimwangalia Orlando unaiona Simba pale. Mwaka huu tumefeli, tumeishia robo finali, na niwaambie tu wana Simba ya kwamba tunarudi kujipanga na kuangalia tunajipanga vipi zaidi msimu ujao. Tayari tumeshacheza robo finali tatu. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunavuka hii hatua. Na mimi niwaambie wana Simba, wapo watu ambao hawaamini kabisa kama kuna timu kutoka Tanzania hii inaweza kucheza finali na hata kuchukua ubingwa wa Afrika. Lakini mimi niwaambie, sio kwa sababu ya kuwapoza ama kwa sababu ya kuwapaka ya kuwalembalemba, lakini nikitazama mipango tuliyokuwa nao na ubora wa wachezaji tuliokuwa nao na wale ambao tunakwenda kusajili, niwaambie tu kwamba iko siku moja na haiko mbali tutacheza fainali ya Afrika, na hilo wala halishindikani. Kila mmoja ameona ile fainali ya jana. Ukitazama unaona kabisa kile ambacho kinafanyika kwenye fainali, Simba anaweza kukimudu sana. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupambana na tunaamini na tunasema inshallah siku moja, siku yetu Simba itafika fainali, tutacheza.
Alafu ukiangalia kwenye mashindano ya sasa hivi, moja ya eneo ambalo kwa upande wa Simba Sports Club lilikuwa ni dhaifu ni upande wa washambuliaji. Msimu ujao Mungu akiweza kujalia, mnaweza mkaingia mashindano ya kimataifa. Mmejiandaje kuhusu eneo hilo hapo la ushambuliaji?
Katika maeneo ambayo tutaboresha sana safari hii ni eneo la ushambuliaji. Ni kweli ukiangalia msimu uliopita magoli tuliofunga na msimu huu kuna tofauti kubwa sana. Safari hii magoli yamepungua na tunapoelekea huko mbele.
Ili tufanye vizuri ni lazima tuwe na washambuliaji wazuri, washambuliaji ambao wanaweza kutusaidia na kutuvusha kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hiyo katika eneo ambalo sisi kama Simba tutawekeza nguvu kubwa na nguvu nyingi ni katika eneo la ushambuliaji, na tayari mipango kadhaa imeshaanza. Washambuliaji kadhaa wakubwa hapa Afrika wameshaanza kuzungumza nao, kwa maana tumeshaanza kuzungumza nao, na muda si mrefu dirisha la usajili likifungwa watashuka watu hapa kwenye eneo la ushambuliaji. Ni kuhakikishie tu kwamba timu nyingine zitaogopa kucheza na Simba.
Simba mpya. Simba nguvu moja.
Na ukiangalia
Mbona uliza moja tu? Karibu sana.
Samahani. Kuna hii taswira sawa, kuna hii taswira ambayo haijawa nzuri sana kwetu sisi wana Simba ya hii saikolojia ya kuwasha moto katikati kule South Africa. Swali la msingi ni nini ambacho kilipelekea pengine tukaamua kufanya hadharani moto hadharani, hata kama yalikuwa ni matibabu ya kisaikolojia? Lakini vile vile, je, sisi viongozi tulikuwa tunalifahamu hili ama ni wachezaji wenyewe waliibuka katikati bila ninyi kujua mpaka imeleta hii hali ambayo inakuwa sio nzuri kwa sasa?
Yale kimsingi yameshapita, na mimi niwaombe tu wana Simba ya kwamba yale yameshapita, ni katika harakati za mapambano, tulikuwa tunapambana. Kwa hiyo wana Simba tunapaswa kuyasahau. Tayari tumeshapata fine kutoka CAF na tunakwenda kulipa hiyo fine, basi hakuna shida, tugange ajayo.
Live, live, live.
Yameisha jamani? Yameisha.
Watu ambao mnaachana nao dirisha la usajili.
Msemaji mabingwa.
Watu ambao tunaachana nao wapo, lakini hatuwezi kusema hivi sasa kwa sababu bado ligi haijaisha na watu bado wana mikataba. Sawa bwana?
Kamera ya Tunaomba utupe bado tujaridhika hadi kesho asubuhi.
Tumeridhika jamani eh? Hawaamini macho yao.
Tupige picha moja basi.
Au
Sasa ile nikianzisha mnaimba. Mko tayari? Mko tayari? Haya.
Tulia basi.
Hawaamini, hawaamini. Amepoza bwana, amepoza. Amepoza, amepoza. Mmeniangusha. Haya, hawaamini, hawaamini. Hawaamini.